Asante kwa ajili ya asubuhi hii ya jana. Ni wewe umetuleta katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako, Mungu wa rehema. Umetuita kwa majina yetu hata sasa tunakiri wewe ni Mungu tena ni Ebeneza, Mungu unayetuwazia mawazo ya amani. Twakusihi useme nasi, ulibariki kanisa lako, neno lako lisikurudie bure, useme na mioyo yetu. Pokea sifa na utukufu na heshima katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, amen. Ninawakaribisha wote tena kusimama pale tulipo tunapotaka kuomba kwa ajili ya nchi. Tunataka kuomba kwa ajili ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huu tunapojiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Acha Mungu wetu akapate kutufunika na mkono wake ulio hodari, na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu wote ikatuhifadhi hai. Tutaomba ongozwa na Mchungaji Jackson Maganga. Wakati huo tutatanguliwa na wimbo wa taifa. Hebu inua sauti yako unapoungana pamoja nasi kuombea nchi hii. Vunja kila aina ya hila na kusudi la shetani juu ya kumwaga damu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunaendelea kuliadhimisha jina lako, tunaendelea kukutukuza wewe, tunaendelea kusema asante kwa nafasi nyingine siku ya leo uliotupa sisi watoto wako tukusanyike mbele zako, kusimama kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa letu. Mungu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa kutukubali, kwa kuturidhia, kwa kutupa nafasi hii tena ya sisi kuja kulia, ya sisi kuja kuomba, ya sisi kuja kutaka mkono wako na uso wako ukaliangalia taifa hili Bwana. Neno lako linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina Bwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen.
Haleluya, asante sana kwa kushirikiana pamoja nasi katika maombi haya ya kipekee sana. Mungu awabariki mno. Biblia inasema ombeni basi msije mkaingia majaribuni. Na kama Mungu anatupa nafasi ya kuomba, acha tuombe. Tunamwamini Mungu aliyesema niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu ya ajabu. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kutuongoza katika maombi asubuhi ya leo, na tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Washindi wanaosema ni kwa neema ya Bwana tuko kama tulivyo, tungepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Asubuhi hii tena ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana Mchungaji Jackson Maganga ambaye amefanyika baraka katika huduma ya utunzaji kichungaji, Pastoral Care and Counseling. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunataka kuendelea na masomo yetu na semina yetu ya ndani tunayozungumza juu ya imani ya Joshua. Imani ya Joshua ambayo ina statement ya kitheolojia inayosema believe in divine changes, kuamini kubadilishwa katika uweza wa kimungu. Na tumejifunza mambo kadha wa kadha katika somo letu. Leo ni siku ya 14. Jana tuliangalia imani ya Joshua na nguvu yake ya kusema ndio ninaweza, yes I can. Na tulimwangalia Musa aliyebisha zaidi ya mara nyingi, mara tano, na mara ya tano akakataa kabisa ya kwamba hawezi kwenda Misri. Lakini alipokwenda Misri alifanya mambo makubwa sana, na ndipo tunajiuliza, Musa ulikuwa unakatalia nini? Ndipo tukaona juu ya resistance personality, ukinzani wa ndani ambao wakati mwingine unazuia mambo mengi na baraka za Mungu katika maisha ya kwako. Na tumeiangalia namna ambavyo Musa alikuwa a very great person, mtu mwenye nguvu, mtu mkuu ambaye hata Biblia inashuhudia waziwazi uwezo wake na nguvu yake ya kiutendaji. Akafika mahali pa kumshauri Mungu, lakini ni yule aliyekataa. Na tukajiuliza mambo mangapi ambayo ungeshafanya kama haukutia ubishi katika maisha yako. Labda nitazungumza jambo moja tu asubuhi ya leo, kilichomsababisha Joshua kuwa na imani ya kusema ndio, yes I can, ambacho ningetamani ukifahamu na wewe kikusaidie katika kuthubutu kukiri ndio ninaweza, kwa sababu ya neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso ambalo tulisoma jana. Waefeso ule mlango wa 4 mstari wa 13 anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tafadhali hebu tuendelee mbele tukisoma pamoja kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 17. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 17. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: nami nimesema. Anayesema ni Mungu, Yehova niko ambaye niko, Mungu wa Israeli, Mungu wa Waebrania ndilo jina lake. Asema hivi: nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso. Nitawapandisha kutoka katika mateso. Nitakupandisha kutoka katika mateso. Kama hili neno la mtu mmoja au wawili wangeweza kusema amen, lakini kama halipo tazungumza hata ili kanisa tu, ujumbe ubaki kwenye hili paa, Watakaoingia baadaye wakutane nalo. Haleluya. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Wamisri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nitawapandisha mtoke katika mateso na kuwaingiza katika nchi ijayo maziwa na asali. Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10. Kutoka 4:10 Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba, tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atakufurahia moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Njoo pamoja nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 34 mstari wa 10 mpaka wa 12. Kumbukumbu la Torati mlango wa 34 mstari wa 10 mpaka wa 12. Neno la Mungu lasema hivi: wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri, kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote na katika ule utiisho mkuu wote aliyoutenda Musa machoni pa Israeli wote. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uhimidiwe kwa ajili ya neno lako asubuhi hii, na asante kwa sababu unapenda kusema nasi. Mungu wa rehema, jina lako libarikiwe, na useme na mioyo yetu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pengine Mungu akipenda, na ningekuomba sana usikose kesho, nitaongea juu ya hoja kubwa sana ya kitheolojia. Kwa nini Mungu hakukiondoa kigugumizi cha Musa akakiacha, lakini anataka kumtumia Musa? Na ni kwa nini Mungu hata uondoa udhaifu ambao umelalamika nao ukifikiri ni udhaifu? Na ni kwa nini Paulo mtume anasema niwapo dhaifu ndipo niwapo na nguvu? Na wale ambao, na Paulo mtume pia anasema nina mwiba katika mwili wangu, nimemwomba Mungu mara tatu mwiba huo unitoke, lakini Bwana akamwambia Paulo, neema yangu ya kutosha. Sasa wale ambao kila saa umeona mapungufu kwenye maisha yako, na kuna mabingwa wa kuona mapungufu kwa kila kitu Kwenye maisha yao wanaangalia mapungufu. Mungu akujalie kama kesho ukiwepo hapa utapona kwa jina la Yesu, ukijua ya kwamba huo upungufu ulionao pamoja na kigugumizi cha Musa, pamoja na kigugumizi cha Musa, na Mungu ni Mungu aliyetembea na Musa mwenye kigugumizi. Sasa siwezi kujua, unaweza ukawa na kigugumizi economically kwenye familia yenu kuna kigugumizi, kwenye ndoa kuna kigugumizi, lakini hicho kigugumizi hakitazuia mkono wa Mungu kutenda kazi katika maisha yako. Na kuna wengine ambao wameomba, Mungu akamwambia Musa, ni nani anayefanya watu waseme? Nani anayetengeneza mabubu na viziwi? Nani anayesema huyu awe hivi? Sishindwi kufungua ulimi wako Musa, lakini nikikufungulia vyote utajisifu. Kigugumizi utabaki nacho, nitakuinulia Haruni. Utakwenda na kigugumizi chako mpaka, sishindwi kukufungua, lakini kigugumizi utakwenda nacho mpaka kitaeleweka. Poleni wenye kigugumizi ambacho kimewakera. Sisi tunavyo vigugumizi, lakini tunayo neema ya Bwana inaenda pamoja na sisi. Sasa mwambie jirani yako kesho usikose. Leo ninazungumza juu ya ujumbe huu, nami nitakupandisha kutoka katika mateso. Mungu amenituma niseme na wewe habari hii ya kwamba Bwana amesema atakupandisha kutoka katika mateso. Atakupandisha kutoka katika mateso. Nami nitakupandisha, asema Bwana Mungu wa Israeli, Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova Elshadai, mfalme wa wafalme, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, aliyesema neno lake likasimama, anayelituma neno lisimrudie bure, anayelituma neno likatimiza makusudi yake, aliyezifanya mbingu na nchi kwa neno lake, amelituma kwa neno la Bwana asubuhi ya leo, anasema na moyo wako, nami nitakupandisha wewe kutoka katika mateso. I will bring you up out of the afflictions. Nitakutoa utoke katika mateso. Ni Mungu, sio mwanadamu. Haugui malaria, hana kigeugeu. Ni Mungu asiye na kigeugeu. Akiwa amesema atalitimiza neno lake. Ndipo Biblia inasema Mungu akawaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, nenda akawaambia wana wa Israeli, nami nitawapandisha kutoka katika mateso ya Wamisri, nami nitawaingiza katika nchi ya Wakanaani, nchi ya ijayo maziwa na asali. Kwa nini Joshua au imani ya Joshua inaumbika ndani ya Joshua kwa kiwango kikubwa namna hiyo? Kwa sababu Joshua anaamini ya kwamba Mungu atawapandisha kutoka katika mateso. Na kama Mungu anatupandisha kutoka katika mateso ambayo tumeteseka, hata tuacha mto wa Jordan ukatutaabisha, ukatutesa, tuna safari ya kwenda Kanaani, ameapa Jehova, na ndivyo itakavyokuwa. Utanielewa tu. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo siwezi kujua kama ninahubiri actually au kama nafundisha, lakini nataka niseme hivi: tuna ahadi ya kupandishwa kutoka katika mateso. Imani ambayo ninatamani kukujengea asubuhi ya leo ni neno la Mungu lipite katika maini yako likikujulisha ya kwamba tuna ahadi ya kupandishwa kutoka katika mateso. Hiyo ni promise. Mungu anayetunza maagano, Mungu anayesema akalitimiza neno lake, amesema hivyo. Kwa nini tunasema yes I can? Kwa nini nasubutu kusema yes I can? Hakuna sababu yoyote Unaposubutu kukiri ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, au hauwezi kukiri hata siku moja ya kwamba ndiyo ninaweza, yes I can, unless otherwise umeamini na kujua kwa hakika ya kwamba ipo nguvu ya Mungu ya kukupandisha kutoka katika mateso. Hauwezi kwenda kuulizia, hauwezi kubadilisha tabia yako ya kwenda kununua nyanya za masalo. Huwezi kubadilisha hiyo tabia mpaka umejua na kuamini ya kwamba yupo Mungu aliyesema nitakupandisha kutoka katika mateso. Hauwezi kuenda kwenye ramani ya nyumba ya some millions of money ukamtafuta mtu akuchorea ramani inayoeleweka zaidi ya kujenga kibanda cha paa moja, mpaka uelewe ya kwamba kuna nguvu ya kukupandisha kutoka katika mateso. Hauwezi kufikiri kuongezeka kimtaji mpaka umeamini ya kwamba kuna Mungu anayeweza kukuinua kutoka katika mateso. Hauwezi kuiendea saiti yako, hauwezi. Hiyo saiti yako itakuwa inaota kila siku miiba na katani zitakuwa zinaota hapo. Na waanga, unajua Dar es Salaam pia nafasi ni wachache. Kwa hiyo pakipatikana kiwanja ambacho hakiendelezwi ndipo watu wanakwenda kuangia na kuzika hapo matakataka yao. Hauwezi kuiendea saiti yako mpaka umeamini ya kwamba kuna nguvu ya kukuinua kutoka katika mateso. Hauwezi kumkabili Mkanaani na Mhivi na Myebusi mpaka ujue na kuamini ya kwamba kuna Mungu aliyekuinua utoke katika mateso. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa niwaambie, Joshua alivuka ng'ambo ya pili ya Jordan. Huko mbele nchi imejaa Wayebusi, Wahivi, Wakanaani, watu wa vita, Wanefili, watu wenye vidole sita. Lakini Joshua alijua ya kwamba ninajua yupo Mungu aliyesema ananipandisha kutoka katika mateso. Adui zangu hawatanirudisha kwenye mateso. Na mimi nasimama hapa nawaambia, watesi wako wakae vikao vya kueleweka, waende kuroga Bagamoyo, waende Mkigoma mwisho wa reli, wafanye wanavyoweza kufanya. Amini na mimi ninajua ya kwamba kuna nguvu ya kukutoa kwenye mateso. Wakikuingiza kwenye mateso, yeye anakupandisha kutoka katika mateso. Wakikufitini kwenye mateso, ipo nguvu inayokuinua kwenye mateso. Sijui kama kuna watu ambao wamenielewa asubuhi ya leo, wangepiga makofi ya kueleweka. Nisaidie kumpiga high five kwa jirani yako, mwambie ninayo nguvu ya kunitoa kwenye mateso yangu. Upo uwezo wa kunitoa kwenye mateso, nami nitawapandisha mtoke katika mateso. Bwana anapandisha kiwango cha imani yako kinapanda, kiwango cha maombi yako kinapanda, kiwango cha kumcha Mungu kinapanda, kiwango cha fedha kinapanda automatically. Wako wapi watu wanasema tunapandisha viwango? Yo. Hatuogopi kusema juu ya kupanda viwango, maana yupo wa kutupandisha. Kuna neno la Bwana limesema nasi ya kwamba linatupandisha. Inua mikono yako, piga makofi kama paa. Wale walio na imani ya kupanda bei kama dhahabu, kupanda bei kama kahawa, kupanda bei kama tanzanite, wasingepiga makofi ya udhaifu namna hiyo. Yaani sijui kama nakuambia kitu ambacho nakielewa. Watu wameteseka na madeni, yeye amesema atakupandisha kutoka hapo. Watu wameteseka na umasikini, amesema nami nitawapandisha. Ayayayayayaya. Laana haitakuzuia, mapepo hayatakuzuia, wachawi hawatakuzuia, Wayebusi hawatakuzuia, Wamisri hawatakuzuia, maagano ya mateso hayatakuzuia, mizimu haitakuzuia. Nami nitawapandisha kutoka katika mateso. Ayayayayayaya. Sijawaona watu ambao wanapokea huo ujumbe wa neno la Bwana. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi kama mbao, maana mbao wanapanda, wanaoshangilia ni hao tunapanda, ni hao tunapandishwa. Yeye amesema atanipandisha. Wewe mtesi wangu, pigana uwezavyo, Fikiri wanakushusha chini, watakukuta ukiwa juu. Kwa nini? Unapandisha. Ee Bwana, Bwana, ninataka kupandishwa zaidi kuliko ile milima. Wako wapi watu wanasema hapana, ninataka kupandishwa zaidi ya ile milima, ninataka kupandishwa zaidi ya hiyo milima kuliko kupita mawingu yote. Bwana akupandishe baba, Bwana akupandishe mama. Ninasimama kwenye madhabahu hii, nasema Jehova ainue kiwango cha kwako, naye atakuinua, akupandishe kutoka katika mateso, kwenye mateso ya familia, kwenye mateso ya ukoo, kwenye mateso ya ndoa, kwenye mateso ya kazini, kwenye mateso ya kibiashara. Yeye anakupandisha, yeye anakuinua, yeye anakupandisha. Wako wapi watu ambao wanaweza wakampigia Jehova makofi ya shangwe, makofi ya vigelegele? My, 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 my. Watu wasiulize kipato chako, wasihangaike na mshahara wako wa mwisho wa mwezi, waambie acheni na mimi. Wasiulize mtaji wako wa kibiashara, wasiulize umri wako wa kuja hapa Kariakoo umeanza biashara lini. Achana na mimi kuniuliza biashara nimekuja kuanza lini. Niulize ya kwamba yeye anayenipandisha nina mahusiano naye ya kiwango gani katika maisha ya kwangu. Wapendwa, sio mshahara unaotupandisha, sio umri mkubwa kazini unaotupandisha, ni Jehova anayewapandisha watu watoke katika mateso. Nasema ni Jehova. Wako wapi mashujaa? Nisaidie kupiga high five kwa jirani yako, mwambie ni Jehova anayetupandisha kwenye madeni haya, ni Jehova aliyenipandisha kutembea kama machinga mpaka nikawa na duka, ni Jehova aliyenipandisha kutoka nyumba ya kupanga mpaka nyumba ya kwangu, ni Jehova aliyenipandisha kutoka daladala mpaka kwenye gari yangu, ni Jehova aliyetupandisha kutoka kwenye kutemwa mate kwenye kijiji chetu, ni Jehova aliyempandisha mhubiri wa leo kutoka kwenye manyasi, ni Jehova. Sijui kama wapo watu ambao wanasema ni Jehova. Nasema tena ni Jehova. Piga kelele, sema ni Jehova anayewapandisha wanyonge kutoka jaani, awaketishe pamoja na wakuu kwenye viti vya enzi. Ni Jehova. Anayewapandisha yatima ni Jehova. Anayepandisha wajane ni Jehova. Anayepandisha mafukara ni Jehova. Nami nitakupandisha. I will bring you up. My, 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 my. Hebu fanya hivi pamoja na mimi. Hebu fanya hivi pamoja na mimi. Nami nitakupandisha. Nami nitakupandisha. Watoto wako wapandishwe na Bwana. Familia yako na ipandishwe na Jehova. Kwa mkono wa Bwana wa mabwana, kwa mkono wa Jehova. Kama kuna mashetani, kama kuna balaa, kama kuna kisirani kinachofikiri kukushusha, kikakutana na nguvu ya winchi. Ni nani alijua tena kama nitarudi kuhubiri kwenye madhabahu hii? Namna ambavyo wanadamu na Kwamba wamenishusha chini, wamenidhalilisha, lakini ninasema nimeuona mkono wa Bwana wa kumpandisha mtu. Hey, piga kelele, piga na vigelegele vya shangwe. Ndio kwanza ibada hii imepanda, ndio kwanza watu wameongezeka, ndio kwanza upako umeongezeka. Wale waliofikiri wamenishusha tena, ndio Bwana amenipandisha. Hivi kuna washindi kwenye ibada hii? Nasema yule Mungu aliyenipandisha, nasema tena pokea, nasema pokea tena, pokea. Wako wapi washindi wanaoweza kupiga makofi na vigelegele? Piga kama pao. Nasema hayupo kukushusha chini, haipo madhabahu ya Baali itakayokushusha chini, hayapo mapepo yatakayokushusha chini. Bwana akikupandisha, amekupandisha. Yes, I can. Yes, I can. Kwa sababu gani ninayaweza mambo yote? Ninaye wa kunipandisha. Ninaye wa kunipandisha. Ninaye wa kunipandisha. Ninasema na biashara yako kupanda itapanda kwa jina la Yesu. Ninasema na familia yako kupanda itapanda kwa jina la Yesu. Ninasema na jina lako kupanda litapanda kwa jina la Yesu. Ninasema na biashara ya kwako tena, mfanya biashara utapanda kwa mkono wa Bwana. Nasema tena pokea, nasema pokea. Kama kuna siku ambayo mashetani wote na vinyamkera na misukule inayofanya biashara Kariakoo itashangaa ni leo. Wateule wa Bwana watapandishwa na mkono wa Bwana ulio hodari. Kila hatua ambayo unakanyaga namna hii ni hatua ya kupanda. Hakuna wa kushuka chini, hakuna wa kushuka ngazi, lakini tutapandishwa na mkono wa Yehova. Nami nitawapandisha mtoke katika mateso ya Wamisri. Mto huu unaouona leo Joshua, hautakusumbua Joshua, hautakuzuia, nitawapandisha. Musa alikuwa dhaifu, akabisha mara tano, lakini Mungu akampandisha viwango. Kwenye Kumbukumbu la Torati nimesoma, wala hakuna mtu aliyekuwa kama Musa. Na mimi nataka niseme, you are going to be a very great person. You are going to be a very great person. Sijui kama kuna watu ambao wanasema I'm going to be a very great person. Naenda kuwa mtu mkuu katika uwezo, katika mkono ulio hodari, katika nguvu, katika uwezo, katika matendo ya Bwana. Wako wapi mashujaa? Ay. Moses, he was very weak before. Alikuwa dhaifu kabla ya kupandishwa, lakini mkono wa Bwana ulimpandisha Musa. Katika Torati inasema yule aliyejiona dhaifu, katika Torati inashuhudia wala hajakuwepo mtu katika manabii wote aliyekuwa mfano wa Musa, mwenye nguvu kama Musa, tena muujiza kama Musa, hajakuwepo. Ninatangaza na iandikwe kwenye historia ya familia yako, hajawahi kutokea mtu kama wewe tangu vizazi vya. Nasema haijakuwepo, hajatokea mtu kama wewe, na iandikwe hivyo. Wako wapi watu wanaamini pamoja nami? Pokea.
Vizazi hawajakuwepo waimbaji kama wewe, na iandikwe ikumbukwe na vizazi, hawajakuwepo waombaji kama wewe, na iandikwe na ikumbuke na vizazi, hajakuwepo mfanyabiashara kama wewe, na ikumbukwe na iandikwe katika vizazi. Hivi kuna watu hapa wanaosema tunataka kuvunja rekodi. Hatuulizi baraka, hatuulizi baraka za mkate wa kila siku. Tumeshapita hicho kiwango cha mkate wa kila siku, lazima tuvuke kwenye mkate wa kila siku. Tunataka kuvunja rekodi, dunia ijue na historia iandikwe. Kama kuna watu wa namna hiyo, songa hapa mbele kama kichaa mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, tunataka kuomba sasa. Tunataka kuvuka kiwango cha mkate wa kila siku. Mkate wa kila siku, hakuna cha mkate wa kila siku. Tunataka kuvunja rekodi. Musa akasema hajatowepo, hajakuwepo, hajatokea, na iandikwe katika ukoo wenu. Yes, hajatokea. E Bwana uniinue.
Nipande milima yote, e Bwana, nipande Bwana, nipande Bwana, e Bwana, Bwana wangu, nisimame, nipande milima yote, e Bwana.
Inua mikono yako juu. Asante. Hebu funga macho yako, inua mikono yako juu, simama pale ulipo, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Huu ni unabii wa kudumu katika maisha yangu. Asante Yesu kwamba utanipandisha kutoka katika mateso ya maisha yangu. E Bwana, umeona mateso yangu na machozi yangu na mahangaiko yangu na fedheha yangu na aibu machoni mwangu. Wewe ni Mungu unayelituma neno lisikurudie bure. Hili umelituma kwangu, halitakurudia bure, litatimiza na makusudi yako, kama mvua inayonyeshea nchi kavu hata ikachipuka. Na mimi ndio nchi kavu, e Bwana, na neno lako ni mvua, na likachipue katika maisha yangu. Ninatangaza kupandishwa katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ninatoka kwenye mateso yangu, ninaingia kwenye baraka, ninaingia kwenye ahadi za baraka za Jehova kwa jina la Yesu. Roho la kisirani, roho la kugandamizwa na kukata tamaa, mikosi ya kila namna, roho za uharibifu na nguvu ya hasara, balaa na mikosi, toka, vunjika, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, omba maneno machache kwa dakika hizi mbili. Mwambie Bwana Yesu neno juu ya kazi yako, juu ya familia, juu ya maisha ya kwako, juu ya mipango mbalimbali ulionayo. Asante Jehova. Hebu omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea watoto wako hawa, e Bwana, ninawafunika na damu yako ya thamani. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe, Bwana wa majeshi. Asante kwa ajili ya watoto wako hivi leo, na Ya familia, historia ya jamaa, historia ya eneo, historia ya nchi, historia ya mataifa, historia ya kanisa, ya kwamba hawajakuwepo tena watu kama hawa, kama ambavyo Musa alivunja rekodi ya Bwana. Ninawaombea watoto wako wakavunje rekodi juu ya maisha yao, asiwepo mtu wa kusimama mbele zao, lakini ya Bwana ukasimame ukawatetee watoto wako, damu yako ya thamani ikapate kuwanenea mema. Acha ijulikane ya kwamba hawajakuwepo watu kama hawa. Acha ijulikane hivi leo, nasi tunatangaza hawajakuwepo watu kama hawa, watu wa ajabu, watu waliobarikiwa, watu wa kuchao, watu wenye hofu. Hawajakuwepo watu kama hawa. Baba, hajakuwepo mama kama huyu, hajakuwepo kijana kama huyu, hajakuwepo baba kama huyu, e Bwana, hajakuwepo mzee kama huyu. Asante Jehova, asante Mungu wa rehema. Divine changes, divine changes, divine changes, divine changes. Tunatangaza divine changes juu ya watoto wako hawa. Tunasimama kinyume na mapepo ya kila namna, roho za balaa, mikosi na visirani, magonjwa yote haya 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 haya, roho za balaa, vifungo, toka, achia, pisha watu hawa, kila kamba zilizowafunga, kila nira, kila kifungo, maagano ya mateso, mapepo, majini, mahaba mnaoshambulia ndoa, toka, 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 achia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako leo, kuwepo na mabadiliko katika maisha yao. Tunatangaza mabadiliko. Aliyekuwa dhaifu aseme ana nguvu, aliyekuwa mnyonge aseme amepandishwa, aliyekuwa mnyonge na mdogo awe elfu. Bwana, waongeze watu wako, ongeza taifa lako Jehova, ongeza kanisa lako e Bwana, wabariki wateule wako, wawe watu wakuu katika familia zao, wawe wakuu katika nchi, wawe wakuu katika kanisa. Baba, tunawabariki asubuhi ya leo kwa jina lako takatifu. Ninakusihi, pokea dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wamekutolea na wanakutolea hivi leo. Baba, uzitakase ukaziponye kwa damu yako ya thamani. Ubariki kazi za mikono yao, utubarikie Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu awabarikieni na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Mungu awape neema ya kuvunja rekodi katika mitaa, katika kanisa, katika taifa na familia yote. Mungu aubariki uzao wako kwa kiwango cha ajabu. Hajakuwepo mtu kama wewe, tumekubariki wa pekee asubuhi ya leo. Na ubarikiwe uingiapo na ubarikiwe utokapo. Mungu abadilishe udhaifu wako kuwa nguvu ya kuvunja rekodi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umepandishwa na Jehova. Amen. Uso wa Mungu uende pamoja nawe na mkono wa Bwana Mungu ulio hodari ukabariki kazi za mikono yako na maisha yako. Mungu akubariki kuingia na kutoka kwako tangu sasa na hata milele. Enenda wewe uliyebarikiwa. Amen.